Umenishtua.
Yaani hapo sijakushtua. Hii ndio nakwambia ndio utastuka zaidi.
Nini, kuna nini?
Sio shoga yako unayemwita Mama Amina. Amedamshi balaa.
Wewe usiniambie.
Ndo nishakwambia hivyo, sijui kampata fundi gani, kakitengeneza kijola chake kimekuwa pambe.
Eh? Yaani Mama Amina mimi kunifanyia hivyo. Tulikubaliana, nikamwambia Mama Amina, tukapunguza vijola vyetu tuvitengeneze. Akasema tutavaa hivyo hivyo. Jana nikamwambia Mama Amina basi tukaeka hata kampasuo. Eti tuvae hivyo hivyo tutaviharibu.
Usio muda wa kujilaumu dada yangu. Fikiria utafanyeje.
Najibu mapigo.
Yes, huyo ndo dada yangu.
Baada ya Mama Amina kunisaliti nikaamua ni design kijola changu. Na hapa nikaanza kwa kukikunja. Nikakunja kwa kulinganisha mara mbili, manake ikawa imejikunja mara nne ili kijola kiwe kizito kizito. Baada ya hapo nikakiweka mabegani na kukunjia kama hivi. Zingatia hapa mbele itengeneze kamtindo. Kisha nikaweka zangu mkanda na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.